Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Ni headlines kutoka wilayani Monduli kwenye kijiji cha Engaruka ambapo aliyekuwa mwenyekiti wa kijiji hicho Ngalama Mapena amesimamishwa uongozi wake pamoja na wananchi wengine kuchukuliwa hatua mara baada ya kufanya vurugu kwenye mkutano wa hadhara ulioandaliwa na mkuu wa wilaya ya Monduli Frank Mwaisumbe wa kutaka kufahamu masuala mbalimbali ikiwemo mapato na matumizi, ambapo wakati wakiwa kwenye mkutano huo zilitokea vurugu ambapo mwenyekiti pamoja na wananchi wengine waliweza kupasua vioo vya gari ya mkuu wa wilaya pamoja na viongozi wengine wa serikali waliofika katika eneo hilo. Lakini pamoja na hayo pia walifika nyumbani kwa mfanyabiashara mwingine kama ambavyo atazungumza hapa, wakavunja vioo vya gari yake pamoja na kuharibu nyumba. Kwa hiyo wanaomba serikali iweze kuchukua hatua pamoja na vitu vingine.
Mimi naitwa Paulo Ngari, mwanakijiji wa kijiji cha Engaruka wilayani Monduli, mkoa wa Arusha. Siku ya Ijumaa ya tarehe 24, mkuu wa wilaya alikuja kwenye mkutano wa hadhara ambayo ilifanyika katika ofisi ya kijiji. Tulilalamika toka muda mrefu kwamba hatujawahi somewa mapato na matumizi. Kipindi DC Kimanda ndo alikuwa mkuu wa wilaya, tukalalamika paka mkuu wa wilaya huyo DC alikuja, na alikuja kuona ubasilifu wa pesa na kuona timu na kuunda timu iliyochunguza mwenyekiti huyo, kwa sababu kuna hela ambayo ilitolewa na wazungu wa Ruben Hart. Wakasema wanajenga nyumba mbili ya 2 in 1, lakini baadaye tukaangalia sisi kama wajumbe wa serikali ya kijiji, hakuna kamati ya ujenzi, hakuna injinia wa halmashauri, pesa haziingii kwenye akaunti ya kijiji, zinaingia mfukoni mwa mwenyekiti huyu. Tukalalamika toka 2016 hadi leo. Tukaenda kwa mkuu wa wilaya wa sasa, ndio akafanya hiyo mkutano juzi tarehe 24 kusikiliza kero zetu na kuamua kusimamisha mwenyekiti wa kijiji na mtendaji wake, na akaagiza vyombo vya TAKUKURU zimchunguze na zimchukue. Baada ya hiyo, diwani wa kata hiyo alipanga furugu ifanyike kwa sababu hataki mwenyekiti huyo kusimamishwa. Huyu mtu anafanya uharibifu mkubwa kwenye kijiji, ameunda genge na wananchi wamepasuka. Ukienda kwenye hiyo kijiji, makundi mawili makubwa wapo ambayo mwenyekiti wa kijiji anatumia mamlaka yake vibaya, kutumia mali za umma, kushika ng'ombe za watu na kuuza, kuvamia maeneo ya watu na kuwapa watu wengine. Ukilalamika unapigwa ngeu, ukilalamika unatengenezewa kesi. Siku hiyo kwenye tukio, baada ya mkuu wa wilaya kumfuta kazi na mtendaji wake, walianza kurusha mawe pale, kumrushia gari ya DC, gari ya TAKUKURU na gari ambayo huyo diwani wa kata na mwenyekiti wa halmashauri walikuwepo. Alipomaliza tu kurusha hizo mawe, wakatoka pale, huyo mwenyekiti aliosimamishwa kazi ndugu Ngalama Mapena, wakaenda nyumbani kwangu wakiwa watu 14 ambayo tunajua kwa majina. Wakaenda nyumbani kwangu, wakaenda kufanya uharibifu ya kufunja vioo vya nyumba, kufunja vioo vya gari yangu, kufanya uharibifu makubwa. Tengi za maji wakafunja tengi za maji, koki ya tengi ya maji, maji ikamwagika. Kwa hiyo sisi tunauomba serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu iangalie viongozi ambao wapo wilaya ya Monduli wanafanya siasa, wanafanya siasa. Huyu mtu alipofanya uharibifu huu, mwenyekiti wa CCM wilaya anakimbia huku wilayani, mkoani kuja kutafuta mgongo wa kumficha mhalifu ambaye anafanya uhalifu wa namna hii. Kila siku tunalalamika kuhusu huyu mtu, mapato na matumizi, kuhusu huyu mtu Anapofanya kufunja sheria, anachukua sheria mkononi kuwapiga watu ngeu. Sisi tunaomba serikali, huyu mtu huyu Ngalama Mapena aliosimamishwa uwenyekiti anafanya matukio makubwa na tunalalamika kila siku. Kuna viongozi wa chama wako nyuma yake. Mimi nimeshangaa uharibifu huo walipoenda kufanya, kwa sababu maamuzi ya DC ni ya DC. Kwa hiyo walipoenda kufanya uharibifu kwangu, nimeshangaa kwa sababu wanaona mimi ndio naongoza hilo genge wanalodai mapato na matumizi. Ndio maana wameenda kwangu kufanya uharibifu huu, na tayari toka 2017 tunadai mapato na matumizi, akaenda kutengeneza kesi kwamba nina ardhi ya kijiji ambayo nimechukua, na hiyo mgogoro iko mahakamani. Iko mahakamani na DC hajazungumzia mgogoro ambayo iko mahakamani. Alikuja kusikiliza kero ya wananchi, mapato na matumizi. Baada ya kufunja gari yangu vioo na mataa, nilikuwa nina pesa ambayo ziko nyuma ya buti ya gari milioni 46. Hizo pesa wameondoka nazo. Kwa hiyo naiomba serikali ifuatilie ili jambo, kwa sababu huyu mtu amekuja nyumbani kwangu akakuta mtoto wangu akampiga ngeu, ambayo anaonekana hapa ana ngeu. Amempiga ngeu, akatoa bastola akasema, Paulo yuko wapi? Leo nitamuua Paulo au yeye aniue. Baada ya kumpiga kijana na kumjeruhi, ndo akaingia sasa kwangu na kufunjafunja vioo vya gari na kuchukua begi ambayo lilikuwa nina milioni 46. Siku hiyo kwenye kikao mimi nimetoka Mererani, siku ya Ijumaa nimetoka asubuhi kwa ajili ya kuja kuhudhuria hiyo mkutano ya DC. Kwa hiyo nikaja na gari, nikaacha gari nyumbani kwangu, sikutoa fedha kwa sababu nilikuwa nina mpango ya kumaliza mkutano na kurudi Mererani shughuli zangu za kila siku.
Pamoja na mambo mengine, pia mkuu wa wilaya ya Monduli Frank Mwaisumbe aliweza kupata nafasi ya kuweza kuzungumzia kuhusu vurugu nzima zilizotokea katika wilaya hiyo mpaka ikapelekea gari yake kuweza kupasuliwa vioo.
Mwenyekiti akaita watu wake, wakaanza kurusha mawe, wakaanza kupiga watumishi, na hata askari mmoja akajeruhiwa, alipigwa shingoni huku karibu na spinal cord, na wakapiga magari ya serikali, na kwa bahati nzuri tukaweza kuondoka watu wengine salama. Lakini huku nyuma wakaendelea kufanya vurugu mbalimbali ambazo OCD anaweza akazitolea maelezo kwa kirefu. Lakini kwa ujumla nimshukuru sana mkuu wetu wa mkoa ambaye ameendelea kusimamia na kulishughulikia swala hili. Na niseme tu, nitoe wito kwa wenye viti wote wa vijiji. Mimi sikatishi tamaa wala sitaacha, nitasonga mbele kuhakikisha kwamba dhuluma na unyanyasaji wa wananchi kwa namna moja au nyingine hautakuwepo.